Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya kuwa Fahyma kamjibu shabiki, ambapo Fahyma aliweza kuposti tu video akiwa anasema kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye star pekee wa kike aliyekwenda kwenye shughuli ya Nandy kwenye kibao kata cha Nandy bila kupaka makeup. Wengine wote walikuwa na makeup lakini yeye pekee ndo alikuwa hana makeup.
Hello, good morning. Yaani mimi jana ndo msichana ambaye nilienda kwenye kibao kata na sijapaka makeup. Guys, you can see. Yeah. Nilipaka tu lipstick na ndo nimeamka saizi naitoa. Lipstick tu ndo nilipaka na nilibandika na kope, but sijapaka makeup.
Sasa huyu anajiita Hanifa akaja akasema kazi yako kujishindanisha na Paula tu wakati humkuti hata chembe. Fahyma akaja akasema he, kati ya watu mnachekesha ni nyie ndugu wa mume wangu, mnachekesha sana. Hivi huyo dada bwana yake hana demu mwingine ili muhame kwenye comment section zangu kwamba Marioo hana mwanamke mwingine, kwa sababu ni kama hawa ndugu wa mume, yani manake ni kama watu wanakuwa wanakoswa pa kumshindanishia Paula, kwa hivyo wanamtafuta chokochoko Fahyma. Sasa Fahyma amewakataa, amesema kwamba hivi Marioo hana demu mwingine ili muwe mnaenda kumshindanisha Paula huko kuliko siku zote kumshindanisha na mimi. Ndo kitu ambacho Fahyma hapa alikuwa anakimaanisha kwa huyu shabiki. Sasa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema na Paula hakumpenda tu Vanny Boy, la sivyo angemzalia Fahyma, ungeufyata na huenda kwamba na huenda hata unge kata roho. So huyu hapa anasema Paula hakumpenda Vanny Boy, hakumpenda Rayvanny. Ndo kitu ambacho Fahyma anatakiwa ashukuru kwa sababu laiti kama Paula angempenda Rayvanny basi huenda angemzalia, alafu kingelikuwa ni kimbembe kwa Fahyma. Huyu akaja akasema kwamba tunyamazishe, wachana na Paula kabisa, hata ulikuwa umesahaulika. So huyu hapa anamwambia Fahyma eti alikuwa amesahaulika. Ndo hivyo amshukuru Paula. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo baby na shuruba zote zile kuoga no. Sijasema kwamba sijasemea Wachina meyo. Ana maana gani huyu? Huyu anasema by the way anamchana Paula, anamchana Fahyma kwa na shuruba zote zile hajaoga. Huyu anasema kwamba huyu anajichubua, Paula ni rangi yake, kwa hivyo hata siku moja hawezi kwenda sawa. Huyu anasema kwamba Paula na Marioo njoni huku mnaitwa. Huyu akaja akasema mchafu kuoga Fahyma. Huyu akaja akasema ngoja nikukumbushe, ukishaanza tu huitwi msichana. Kwamba ngoja nikukumbushe, ukishazaa tu huitwi msichana, unaitwa mama. Achana na mambo yako bwana. Achana, anasema kwamba acha mambo yako bwana Fahyma. Huyu akaja akasema comment nyingi za mademu, comment nyingi ni za mademu, alafu sijui kwa nini mademu hawapendani. Wanamchukia kweli kweli Fahyma bila hata sababu za msingi. Huyu anasema kwamba sasa hicho ndo cha kuongea kweli. Huyu akaja akasema kwamba nyie vipi? Kamtaja Paula hapo. Nyie tafuteni kazi, acheni kuchonganisha watu. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni mama sio msichana. Huyu akaja akasema bati watu kwa nini jamani mnamchukia Fahyma hivi na hanaga shida na mtu? Huyu anasema kama hajapaka makeup sisi natuhusu nini? Huyu akaja akasema kwamba tufanye nini sasa kama hauna makeup? Huyu anasema huruma kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hakana jipya, makeup hajapaka ila filter imezidi kipimo. Huyu akaja akasema katoto kajinga sana haka kama bwana yake. Huyu akaja akasema chezea Mnyamwezi wewe. Wanamwambia Fahyma asimchezee Paula Mnyamwezi. Huyu anasema huyu ni msichana au mwanamke? Huyu anasema kumbe huyu bado ni msichana alafu Analala bila kuoga, akacheka. Huyu anasema sasa hapo kamuongelea wapi? Huyu anasema kumbe wewe ni msichana sio mshangazi. Anasema kwamba na watoto 2000 wasemeje? Huyu anasema kwa hiyo ulivorudi kwenye kibao kata hujaoga binti sio? Huyu anasema mambo yenu ya ukewenza msituletea huku mitandaoni, tuko bize. Huyu anasema sasa sisi natuhusu nini? Huyu anasema sikapendi akafyu. Huyu anasema msichana wichi, msichana huu, msichana wea. Huyu anasema na Paula pia hakupaka makeup. Kwa sababu kwamba Fahyma kachunda anatafuta kiki kwa Paula na Paula yuko busy na mabiashara yake. Na Marioo kwamba na Marioo wake wanatafuta pesa. Huyu anasema kwa hiyo ulivyorudi hukuoga sio? Au hamuogagi wanawake mnijibu. Huyu anasema shida ya waja wanajitekenya wenyewe na kucheka. Imagine mtu akaunti yake kaposti kivyake shida yoyote, kwamba bila shida yoyote na kujisifia uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Wakina Fidodido wamekuja juu kama ndugu wa mume. Jamani, kaa hebu punguzeni miemko kwenye maisha ya watu. Asifanye yake kwamba asifanye yake mnaanza kumlinganisha. Shida ndo nyinyi ndugu wa mume. Yakaja akasema Fahyma mwenzio hana shida na wewe. Kwamba Fahyma mwenzio hana shida na wewe, yuko busy na maisha yake. Wewe vipi? Huna kazi ya kufanya? Mbona humfikii kwa lolote? Fanya yako, acha uswahili bwana. Wewe vipi? Huyu akaja akasema Mariamu Swazi anasemaje? Huyu anasema kwamba Mariamu Swazi asemeje? Kama wewe ukijisifu Mariamu Swazi asemeje? Huyu akaja akasema wewe bibi usishindane na Paula. Huyu anasema wewe mwache Paula wangu. Huyu anasema Marioo sio wa wote. Huyu anasema jibu zuri sana hilo, kwa sababu kwamba mtu wake ambaye ndo wewe sio. Huyu anasema eti mume wangu, kwani kaolewa lini huyu? Huyu anasema na msongo wa mawazo huyu mwacheni. Huyu anasema upo kama huyu anasema eti upo kama nguruwe. Kwa sababu kwamba kwani kamuongelea nani? Anasema kamjibu ndugu wa mume. Huyu anasema haituhusu hiyo. Huyu anasema kwa hiyo na huyu anajiona ni mrembo, haki walai, pumbavu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba can't tired to read the comment section. Even man wako wanachamba huyu manzi, wako wanamchamba huyu manzi. Lo, anajisifu sana huyu Kasongo.